Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Uncle Shamte, amejikuta anambulia matusi mazito sana, amejikuta anashambuliwa na watu sana baada ya kwenda kwenye peji ya msanii Diamond Platnumz na kuwa amecomment. Maskini hana kosa huyo mzee, lakini matusi ambayo amekutana nayo I say unaweza kujuta kwa nini imeenda kucomment. Ndio walimwengu alivyo. Alafu vile vile unajua ukiwa star watu kufuatilia ni kawaida na kutukana ni kawaida, inabidi sometime ukubali tu, hamna namna. Unasema bana, ni sehemu ya maisha, kwa sababu mwenyewe nilichagua kuja upande huu, acha nitukane na kuvumilia tu matusi vile, vitu kama vile unajua zile. Kwa hiyo Uncle Shamte mara nyingi wanasema kwamba ni mtu ambaye alienda pale kwa Madangote akitafuta mseleleko, kwamba maisha kule alikokuwa yaliumba, mwisho wa siku akabidi aende kwa Madangote ili aweze kupata maisha mazuri. Watu wengi wanaamini kwamba Madangote ni mkubwa kwa Uncle Shamte, japokuwa tufahamu umri wa Uncle Shamte, lakini Uncle Shamte anaonekana kabisa ni umri umeenda. Unajua sema tu ni watu wa mjini wanajijali tu kama vile, afu ameenda kwenye sehemu ambapo kuna maisha mazuri pia, akajikuta hata ule uzee kuonekana hauonekani, lakini ni mtu ambaye umri umeenda sana jamani, sio mdogo yule. Umeona? Sasa amejikuta anapewa matusi mengi sana na waja, amejikuta anashambuliwa kwenye comments na watu baada tu ya Diamond Platnumz kama amepost video moja hapa kwenye page yake ya Instagram. Hiyo video ambayo unaiona hapo, na Uncle Shamte akawa amekuja kucomment, amekuja comment na kumuita kwamba mwanangu, wewe ni mwanangu. Kile kitendo cha kumuita wewe ni mwanangu ikawa ni kosa kwa watu wengi kwamba he, wewe unamuita Diamond ni mwanao, toka lini umemzaa Diamond? Wewe ni mzee Abdullah anateseka kule, wewe unakula maisha afu unaanza kuita mwanao. Unajua zile, huyu ni mwanae by the way, kwa sababu anaishi na mamake na hawezi kumuita si mdogo wangu au mshikaji wangu, hapana, atakuwa anamvunjia heshima, lazima amuite mwanangu. Na licha ya kuwa hajamlea akiwa bado mdogo, lakini alipofikia mpaka pale Diamond kipindi Uncle Shamte anaingia kwenye familia ya Mama Dangote akamkuta Diamond, kuna baadhi ya vitu labda wameshashare, wameshashauriana vitu kama vile, na mambo yanaenda kupitia ushauri wa Uncle Shamte. Kwa hiyo anakuwa kama vile mtoto wake, kwa sababu ana Diamond kuna vitu ana fail, anamcheki Uncle Shamte, Uncle Shamte anamshauri. Sasa baada ya kusema kwamba my son, mwanangu, huyu hapo akaja kusema kwamba zawa kwako chafu wewe. Uncle Shamte, zawa kwako chafu wewe. Unasema kwamba Uncle Shamte, hivi huwa una aibu eh? Unamuita Diamond ni mwanao, toka lini akawa mtoto wako? Umesema kwamba Uncle Shamte, ama ukipenda boga basi penda na ua lake. Kweli umempenda Mama Dangote, umempenda na mtoto wake. Hongera sana mzee baba, huo ndo utu uzima. Unasema umenifanya nisakamwe na mate karibu nife. Unamuita Diamond ni mwanao? Mzee, kuwa naibu basi kidogo. Jamani, kwani hapo kakosea nini? Hii mbona issue ndogo sana jamani. Unasema kwamba Uncle Shamte, ni kukula unakula mamake, na hiki hakibadilishi chochote, si damu yako. Kama ni maisha sipendi na Mama Dangote, na sio kumhusisha Diamond kwamba eti ni mwanao. Sani nyo. Jamani, labda sani wa vyombo. Labda sani wa yombo, sio Diamond tunamjua sisi. Watu wana makasiriko jamani. Uncle Shamte anaweza akajuta jamani, next time ukashangaa akashindwa kumuita Diamond sani kwa sababu atashambuliwa na matusi ya watu. Lakini usiogope kwa sababu ni sehemu tu ya maisha. Ukishakuwa star, ukishakuwa mtu ambaye upo kwenye spotlight, lazima kuongelewa kuwepo. Usiogope mtu yeyote, don't fear anybody. Unasema kwamba Uncle Shamte kabisa ni mwanao, tena ringa, achana na Watanzania, wivu mpaka kwenye kope. Wewe andika chochote unachojisikia kumwandikia Diamond, huyo ni mwanao. Unasema kwamba hii tunasema ni offside my son. Jamani, nasema zalisha wa kwako Uncle Shamte, acha kumuita Diamond ni mwanao wakati tunafahamu kabisa babake yupo. Usitufanye sisi ni majinga. Unasema kwamba true. Anasema kwamba da, ila mahaters jamani mnaumia sana. Kwani Uncle Shamte kumuita Diamond my son kosa lake ni lipi? Kumuita my son Diamond amekuwa kama vile kaua jamani. Hebu acheni makasiriko na wivu usiokuwa na maana. Unasema kwamba Uncle Shamte, tamba baba, ndo kashakuwa wa kwako huyo. Wenye roho za kwa nini waumie kabisa chefu. Hata kimuita sani sio kosa jamani. Wanasema kwamba sasa nyie watu mnalalamika Uncle Shamte kumuita Diamond sani. Kwani mnataka amuite nani? Amuite mdogo wangu au mshikaji? Hebu acheni basi hizo. Wanasema Uncle Shamte, Vijana mnashindwa kufanya kazi, mnaenda kuoa bibi zenu, mnalelewa. Kwa Uncle Shamte amekuwa ni kijana kweli jamani, kweli.
Unataka kuniambia Uncle Shamte analingana na Diamond au Rom Jones? Hapana bana jamani, msilete nani hizo. Mnataka kumwaibisha mzee wa watu. Huyu mzee ni mkubwa, umri umeenda na wanaendana na Mama Dangote. Kwa hiyo alafu hatujui walikutana wapi hawa watu. Mnaweza kuwa mnamshambulia mzee wa watu, lakini nyinyi hata mjui kiundani hawa watu walikutana wapi, ilikuwa kwaje. Inabidi sometime muheshimu Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Kama unavyomheshimu msanii wenu Diamond, inabidi wote muheshimu hivyo hivyo. Wanasema Uncle Shamte, umeaoga leo, umejifanya unajua kucomment my son, my son foot. Ise hatari sana, hatari sana Uncle Shamte, pole sana ise. Ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya maisha na huo ndo ustaa wenyewe, gharama yake hizo. Wanasema kwamba Uncle Shamte, wapi wewe una mtoto kama huyu? Mbona unajimilikisha watoto wa watu? Yaani mwingine azae alafu wewe unakuja kujitia eti ndio baba mzazi wa Diamond. Hebu kuwa na adabu basi, jionee aibu mwenyewe. Acha ujinga kumuita Diamond ni mwanao. Acha ujinga. I say, kwamba Uncle Shamte, say my big boss, na sio useme kwamba my son. My son gani? Mwite bosi wako na sio mwanao huyo. Haukumzaa, tunamfahamu babake. Hata kama mlimkataa, lakini babake tunamfahamu. Hivyo ndo tunachojua sisi. Mashabiki hao wamemwamshia Uncle Shamte. Sasa mwenye kujua huo ukweli ni familia yao. Mbona interview ya Diamond mzee Abdul ilimmaliza. Hakuna mlezi pale, aache tamaa. Mzee Abdul alipomtelekeza hakujua kesho yake. Ha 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 ha. Mama Dangote, big up sana kwa malezi mazuri ya mtoto wako, na sasa hivi una enjoy maisha wewe kama wewe, na hakuna kupangiwa na mtu yeyote. Wasa kama maisani gani huyu ambao unamuongelea wewe? Maisani gani ambao unamuongelea wewe? Kila kukicha unajifanya jamani, Uncle Shamte pole sana. Wasa kwamba Uncle Shamte, ina maana haunaga watoto wa kuposti mpaka unamuita Diamond maisani, mpaka umefikia hapo hauna mtoto? Acha basi hizo. Uncle Shamte ana watoto. Ana mtoto mmoja yuko Kenya, ana mtoto mwingine, watoto wengine hapo Tanzania. Ana watoto kabisa, tu ni kwamba labda huwa anahofia akiwaposti atatukana na watu. Unajua watu kama hapa tu amemuita Diamond my son, lakini matusi aliyooga mzee jamani, anajuta kucomment. Unasema kwamba Uncle Shamte, yaani wewe father wa mchongo Mwaisa, tulia mdogo wangu, siku baba yake mzazi wake anaonaga, baba yake mzazi wake anaonga na ya kutolea, wewe ulikuwa wapi? Mwaisa tulia, usimuite my son Diamond, huyo sio mtoto wako, huyo si mtoto wako. Kwa hiyo kaa kwa kutulia kabisa mzee baba, huyo si mtoto wako. Hizo ni baadhi ya comment za watu wakimshambulia Uncle Shamte baada ya kusema kwamba kumuita Diamond my son, na yeye akajikuta wanamshambulia kwa maneno mazito sana. Mambo yalikuwa ni moto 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 mno. Sijui una maoni gani, uweke mtego siku tano, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja na zote kwa wakati.